Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Tupo ndani ya kambi la Nyarugusu, hivyo nikukaribishe ndani ya Tanganyika TV. Moja kwa moja hapa tupo na captain wa timu ya Bilombe. Tumekuja kucheki zoezi yao na hivyo tutakwenda kupata mawili matatu kuhusiana na mechi yao ambao wanakwenda kuiandaa pamoja na timu inayoitwa Alliance. Kapteni, habari za saizi?
Salama kaka.
Mnaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Hongereni kwa zoezi jamani.
Asante sana.
Okay. Hivi mnachukuliaje mechi ambayo mnakwenda kuicheza pamoja na Alliance pale?
Mechi ambayo tunaenda kuipiga na Alliance Jumanne, nafikiri kwamba itakuwa ni mechi nzuri, kwanza itahamasisha, alafu pia itakuwa ni mechi ya ushindani, maana Alliance pia ni timu nzuri, ni timu kubwa. Sio timu ya kubeza, maana ukiangalia wao wanadai kwamba wana rekodi nzuri kwetu sisi, lakini sio kweli ukifuatilia ya. Kwa hiyo kifupi kwamba itakuwa ni mechi ya ushindani, itakuwa ni nzuri sana. Yeah.
Ase, kuna mechi ya ushindani sana ambayo itachezwa Ijumanne. Hivyo kila mtu aweze kukaa chonjo. Sasa watu wa Alliance wanajidai kwamba yani mkicheza tu mechi lazima watandike chini. Sasa kwa msimu huu mnasemaje ninyi? Mtaweza, mtakubali tena waweze kuwatandika chini ama itakuwaje?
Vizuri sana. Kwanza hapa awali nimekuambia kwamba itakuwa ni mechi ya ushindani, sio kwamba wao wana rekodi nzuri kuliko sisi, hapana. Labda ni mashabiki wa siku hizi ngapi mbili ambao labda hawajui rekodi. Kwanza waelewe Alliance ilikuwaje na ilijengwa kwa misingi gani. Inawezekana ilikuwa ni combine kati ya timu moja na nyingine wakaitwa Alliance, lakini sio kwamba ana rekodi nzuri sana kivile, maana sisi tunajua toka timu yao haijaungana tunajua kwamba hawana rekodi nzuri kuliko sisi. Kifupi ni kwamba hawezi wakafanya ushindani na Bilombe, maana Bilombe kwanza ni timu kubwa hapa kambini. Kwa hiyo wote tunafahamu hilo. Kifupi tu ni hivyo naweza nikasema.
Okay, asante sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakwenda kujidai na kujitapa kwamba lazima watalaza Bilombe chini, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia katika asubuhi ya leo?
Mimi naweza nikasema kwamba labda ni fans wao. Unajua shabiki ana kila la kujivunia, anajivunia timu yake, anajua kwamba akienda uwanjani atapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mimi siwezi nikawajaji sana, maana wao ni mashabiki. Na kama ni mashabiki wa Alliance ni lazima wajivunie chochote kwa ajili ya timu yao. Kwa hiyo yawezekana ukienda kwa upande wa mashabiki wetu pia na wenyewe watajivunia timu yao pia. Naweza nikasema hivyo kiufupi zaidi.
Okay, kwa hiyo kufatana na jinsi walivyo katika ama walivyotengana timu ya Alliance, kwa sasa unaona timu yao kabisa hawana kikosi cha kutosha?
Mimi siwezi nikajaji sana kutengana kwao, maana mimi najua Alliance ni timu kama timu zingine. Hayo masuala kusema kwamba labda kuna baadhi yao wamejitenga nao, siwezi nikasema kwamba itakuwa ni sababu mojawapo kusema kwamba hawana nguvu, hamna. Najua wanajiandaa vyema kwa ajili ya mechi pia, na sisi tunajiandaa kivyovyote vile, na naamini kwamba itakuwa ni mechi nzuri, sio na itakuwa ni mechi ya ushindani kifupi, kwa sababu ukisema kwamba labda wametengana, hatujui wamejipanga vipi. Unaweza kusema kwamba wametengana, kumbe wako kitu kimoja. Hatuwezi tukajua ni mapungufu yapi kwa upande wao, maana unajua mimi siangalii mazoezi yao. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo kiufupi la hiyo.
Okay, wewe kama captain wa Bilombe, ni kitu gani ambacho unaona labda kinachoweza kusababisha, ina maana kwamba nahitaji kufahamu upungufu kwenye timu yako, unaona sehemu gani ambapo kuna kaupungufu kidogo?
Timu yangu sio kwamba ina mapungufu, timu yangu iko imara. Ukifuatilia hata ukiangalia vijana wangu pale walivyo, wako vizuri. Kwa hiyo kuna zile kauli za mtaani za kusema kwamba labda Bilombe wachezaji wamepungua, haina wachezaji, hamna. Timu ya Bilombe wachezaji wote bado wapo. Kwa hiyo nafikiri kwamba timu yangu ina mapungufu. Timu yangu inajiandaa vyema, idara zote naamini kwamba tutafanya vizuri.
Asante sana, tumekuwa tukizungumza na captain wa timu inayoitwa Bilombe, na kiukweli amekwenda kujiamini vya kutosha sana kusema kwamba haiwezekani yeye kuweza kuvunjwa rekodi yake, lazima aweze kufunga tena na ataendelea kufunga, maana ndiye bingwa wa kambi. Hivyo niweze kukaribisha kwenye kipindi kingine, na kabla hatujaingia tutakwenda kupata mawili matatu kutoka kwa mashabiki, ikiwa na wenyewe wanazungumza kitu gani. Kwa sasa bado tunaendelea tu hapa kwenye zoezi la Bilombe. Na moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na mashabiki wa Bilombe, wao kama wao wanasemaje kufatana na rekodi za Alliance. Je, kwenye mechi ambayo imepangwa wanaamua kitu gani na wanakwenda kufikiria kitu gani na ni kitu gani ambacho wanakwenda kukikubali kufatana na mechi ambayo itakwenda kutokea hapa. Habari za saizi?
Nzuri.
Naendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu wazima kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bryden.
Okay, kufuatana na mechi ambayo inaandaliwa hivi karibuni Jumanne hapa Bilombe pamoja na Alliance, ninyi mnasemaje?
Ya, ni kweli unajua si ni mashabiki wa Bilombe. Licha kwamba ni mashabiki, ni lazima tutetee pande zote mbili. Maana kwa upande wote wachezaji ni kama vile wanafanyaje, wanadidimika yani. Yaani kiwango unakuta kinashuka zaidi. Lakini kwa sababu mkubwa ni mkubwa, licha kwamba madogo wanatuzidia rekodi, wao wana sifa kibao kutuzidia, sisi hatujatetereka bado. Na tunajikubali kwamba laiti tungecheza hata ile siku ya pili tungepata ushindi mzuri sana. Na bado mpaka sasa hivi tunaimba ushindi kwa sababu sisi ni washindi.
Okay, labda ni sifa zipi ambazo wao wanazo ambazo wanajidai?
Ya. Vizuri sana eh? Unajua sifa walionao wale madogo ni kwamba walijaribu kutulimbikizia nini zile sifa. Yani unakuta ghafla wakatupatia jina ya tatu tatu. Kwa ile kidogo hapo moja wapo ni hali ambayo inawafanya wao wajisikie kuwa wana nguvu na ndio kitu ambacho wanajivunia zaidi sana.
Hiyo 3-3 ilikujaje? Labda tunaomba watazamaji wetu waweze kuelewa hiyo 3-3, hiyo jina imetokana na nini?
Ya tatu ilitokana na mabao aliyotupiga. Lakini pili kuna mechi ililalaga. Sawa, ile ambayo tulipigwa huko chini huko Yokohama huko. Ile ambayo tulifungwa na Ezekia. Lakini haikuishia kati. Ndio vitu ambavyo kidogo vinawapatia madogo nini ile nguvu ya kujisikia kwamba wako huru na muda ni muda wanaweza kucheza na Bilombe wakasababisha tena mambo mengine, lakini sivyo wanavyofikiria.
Okay, kwa hiyo ni kitu gani ambacho kilisababisha labda kipindi kile mkafungwa hiyo 3-3? Kulikuwa na upungufu kwenye vikosi vyenu ama ilikuwaje?
No, licha ya kwamba ya upungufu wa vikosi, lakini ilikuwa ni matokeo make Mungu alikuwa shapanga tu itokee hivyo.
Na kwa sasa mnatarajia kitu gani kwa hii mechi ambayo inaandaliwa hapa siku ya Jumanne? Ni kitu gani ambacho mnaweza mkawaambia hasa?
Ni kwamba licha kwamba tunapungua sana, lakini Bilombe ni timu inayojikubali na Bilombe ni timu inayojituma sana kwa zoezi, na ndio kitu ambacho kinatupatia sisi mashabiki nini ile moyo kwamba tutafunga. Yeah.
Kwa hiyo mna zoezi kali sana ambayo kidogo mnaweza mkasema kwamba mtailaza Alliance chini msimu huu.
Hiyo ni lazima sana, ndio maana unaona vijana wanachacharika kila muda, wanapambana sana zoezi, vijana walali na hawakubali tena matokeo yafanyeje yawe kama yalivyokuwa zamani, na ndio maana unakuta wanajituma sana kwenye zoezi. Hata mimi mwenyewe hivi ningeanza mpira, lakini niliona hapana, ni lazima tuachie moja nafasi yao. Unaweza kawa shabiki, mwingine akawa mchezaji, so wote tuweze tukakimbilia kwenye soka. Ni lazima wengine tubakie nje kama vile mashabiki wa timu.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Hapa tumekuwa tukizungumza na mashabiki wa Bilombe na wamejikubali vya kutosha kabisa na kusema kwamba msimu huu hawakubali kabisa kuweza kulazwa na Alliance, lazima waweze kumweka chini kwa hali na uvumba, kunyeshe ama kuwake jua, lazima waweze kuwalaza chini. I say hawa majamaa wanajikubali sana. Na anayekutolea habari ni Sabato Yoya, na nyuma ya kamera nipo na Rojo Rojo. Tukutane kwenye kipindi kingine.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.